إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله جل وعلا: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaumba waja wake kwa ajili ya mchezo na upuzi, bali Allah subhanahu wa ta'ala kila kiumbe alichokiumba amekiumba juu ya malengo. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, je, mwadhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbeni kwa ajili ya mchezo na upuzi? Wa annakum ilayna la turja'un, na nyinyi kwake hamutorejea. Ibadallah, wale wanaodhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta hapa duniani kwa ajili ya mchezo na upuzi, hayo ni malengo waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala si malengo ya Muislamu. Yaqulu Allah jalla wa ala: wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Wala hatukuumba mbingu na ardhi na vile vilivyomo baina yake kwa ajili ya mchezo na upuzi. Hiyo ni dhanna walomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ole wao walomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha katika aya nyingine kusema: walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum, na wale walomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala wanastarehe na kula kama wanavyokula wanyama, na moto wa Jahannam ndio makazi yao, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaumba wanadamu akawacha hivi hivi, la wallah. Yaqulu Allah jalla wa ala: ayahsabu al-insanu an yutraka suda, anadhania mwanadamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tamwacha hivi hivi, la yu'mar wala yunha, haamrishi wala hakatazwi, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba majini na watu juu ya malengo makubwa ambayo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Yaqulu Allah jalla wa ala: wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuumba majini na watu isipokuwa niabudu. Ibn Abbas radhiyallahu anhu faqal: maana ya'budun ay yuwahhidun, maana ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ibada unayoifanya. Na masharti ya amal, masharti ya kukubaliwa amal mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni masharti mawili: al-ikhlas wal-mutabaa. Uifanye ile amal kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile Uifanye ile amal kama alivyoifanya Mtume alayhi salatu wassalam. Ikikosekana moja haya masharti mawili, basi amali yako ni mardud amama Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Yule anayetarajia kukutana na Mola wake ni juu yake atende matendo mema kama vile alivyotenda Mtume alayhi salatu wassalam, na wala simshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote. Ibadallah, amri ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika Quran ni amri ya tauhid, na ndiyo amri kubwa katika Quran. Yaqulu Allah jalla wa ala: ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, mabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni na wale waliokuwa kabla yenu, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakuwatumiliza mitume min Nuhin ila Muhammad isipokuwa kazi yao ilikuwa ni moja, kuamrisha jamaa zao katika tauhid na kuwakataza kutokamana na ushirikina. Yaqulu Allah jalla wa ala: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hakika tumetumiliza katika kila umma mjumbe kwa ajili ya maabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wakataze kutokamana kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, at-tauhid huwa haqqu Allah 'ala al-ibad. Tauhid ndio haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Fi sahihain min hadith Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. Muadh radhiyallahu anhu atusimulia na kusema, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya punda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, je, wajua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake na haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Muadh radhiyallahu anhu akaliegemeza jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Qala fa inna haqqa Allahi ala al-ibad, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake maabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala wasimshirikishe na kitu chochote. Wa haqqu al-ibadi ala Allah, na haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, asimwadhibu yule ambaye hatomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote. Na sharti kama hii Allah subhanahu wa ta'ala amejiwekea juu ya uadilifu wake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Ibadallah, baada ya kuelezea kuhusu tauhid, litauhid fadail, Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea muwahhid yule ambaye anampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, amemwekea fadhail. Wa min fadhailihi al-amnu at-tam wal-hidayatu fi ad-dunya wal-akhirah. Yule anayempokesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala humpa amani hapa duniani na kesho akhirah. Na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala humpa uongofu hapa duniani na kesho akhirah. Humpa amani hapa duniani kutokamana na riziki yake, kutokamana na mali yake, kutokamana na misiba inayompata yenye kuumiza. Na humpa amani kesho akhirah, humpa amani kesho akhirah, yaum alqiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesifu kuwa ni siku nzito. Ukiwa ni muwahhid, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa amani. Na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hukupa uongofu hapa duniani.
Ndio maana kila tukisali tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina as-sirata al-mustaqim, ewe Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyonyooka. Hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala ukuweka katika njia iliyonyooka, na kesho akhira Allah subhanahu wa ta'ala kukupa janna. Yaqulu Allah jalla wa ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale walioamini na hawakuchanganya imani yao kutokana na ushirikina, basi hao Allah subhanahu wa ta'ala ndio atawapa amani na atawaongoza fi dunya wal akhirah. Ibadallah, at-tauhid huwa miftahu al-janna. Tauhid ndio ufunguo ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, la yadkhulu al-jannata nafsun mushrikah wa innama yadkhuluha ahlu at-tauhid, فالتوحيد هو مفتاح بابها، فمن لم يكن معه مفتاح لم يفتح له بابها. Hawezi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala nafsi ya mtu mshirikina. Fatauhid, watu waliompokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ndio wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tauhid ndio ufunguo wa mlango wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atakosa ufunguo kama huo hawezi kufunguliwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahi innal jahla bitawhid huwa ummul masaib, bihi dakhala ash-shirk wa bihi dakhala al-bid'a wa bihi dha'at al-ibadat wa bihi dhallat al-umma. Kutojua tauhid ndio msingi wa misiba tunaoyapata. Kutojua tauhid ndio ushirikina umeingia. Kutojua tauhid ndio bid'a na khurafat zikaweza kuingia katika dini ya Uislamu. Kutojua tauhid ndio umma ukapata udhalilifu. Kutojua tauhid ndio ibadat zikapotea. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.